Mwalimu, nakushukuru sana kwa kutoa muda wako mwingi sana siku ya leo kwa mambo ambayo umenipatia. Hakika nimeona ni maajabu mno. Kwenye akili zangu sikuwa nadhani wala sikuwahi kutegemea kwamba inaweza ikatokea kama kuna kifaa chochote ambacho kinaweza kukusaidia kufanya kazi zako, angalau ndani ya dakika 10 tu umeandika kitabu. Umenifungua kichwa changu, tumejifunza vizuri ndani ya nusu saa tayari nimekuwa mtaalamu wa kuandika vitabu kupitia Akili Mnemba. Ukweli Akili Mnemba ni maajabu. Akili Mnemba iko kwa ajili ya kutusaidia watu ambao tulikuwa na ndoto, tulikuwa na malengo makubwa, lakini pengine tulikuwa tunajiuliza kwamba tunaweza tukatumia njia gani ambazo zikatufanya kwamba tutatimizaje ndoto zetu. Basi moja kwa moja kupitia Akili Mnemba tunaweza tukasaidika. Binafsi mimi mwenyewe nimesaidika, mwalimu amenifundisha namna ya kuandika kitabu kupitia Akili Mnemba. Kitabu changu tayari kimekamilika, siku kama 2 hivi kitakuwa kimekamilika na kitakuwa sokoni. Kwa wale wote ambao walikuwa wanatamani kuandika, wanatamani waandike makala, basi Akili Mnemba iko kwa ajili yao. Naamini kama mimi mtu ambaye nina elimu ya chini kabisa nimeweza kuandika kitabu kwa changizo la 30,000 tu, halafu maarifa ya kudumu. Kiujumla, watu tuchangamkie hii fursa ya kuitumia Akili Mnemba ikatusaidia katika kazi zetu. Majina yetu yatafika mbali kupitia kifaa hiki, kupitia hii Akili Mnemba. Mimi nakushukuru sana mwalimu. Najua kwamba mimi ni mtu wa mwisho katika kuelewa, kwa maana kwamba darasani kama tupo watu 10, basi mtu asiyeelewa au anayeelewa akiwa wa mwisho ni mimi. Sasa mimi mtu ambaye naelewa nikiwa mwisho, kama umenifundisha na nikaelewa, basi wale ambao wako mbele yangu naamini wao watakuwa ni wepesi wa kuelewa. Akili Mnemba kila mtu anao uwezo wa kuitumia na kuitumia katika kitu chake chochote kila atakachokuwa na kihitaji kupitia Akili Mnemba anasaidiwa kabisa. Mwalimu, ubarikiwe sana kwa muda wako ambao ulitoa kwa ajili yangu, kwa jinsi ambavyo niseme kwamba umenipendelea kabisa. Kwa changizo la 30,000 tu mwalimu, na haya maarifa ambayo nimeyapata, umenipendelea kabisa. Niwaalike hata wengine ambao na wao wanayo kiu kubwa kutimiza ndoto zao za kiuandishi, au waongee na wewe mwalimu, utawasaidia, naamini nao wasaidike. Hii fursa isitupite Watanzania kwa kweli.